Kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
ya Bwana Mungu wako.
Tumia bidii, umakini, zingatia sawasawa kama neno linavyosema
Na kuyafanya yaliyoelekea mbele yako zake, na kutega masikio masikio usikilize maagizo yake
yaliyoelekea mbele zako, na kutega masikio ili usikilize hichi anachokuagiza
na kuzishika amri zake.
Yes.
Mimi sitatia juu yako,
Kwa hiyo mimi leo Haleluya.
sitatia juu yako.
Chapia Yesu makofi. Anasema mimi mwenyewe kwa sababu umenisikiliza, kamwe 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 sitatia juu yako Maradhi yoyote yale niliyowapigia Waadui zako.
Maradhi. yoyote niliyowapiga Wamisri.
Amina.
Chapia Yesu makofi.
Amina.
Wapi swala ni kutii na kusikiliza anachokisema Bwana, ukibebe sawasawa, kwa sababu hawezi kuruhusu wala kuachilia yakaje au akakutia kama alivyowafanya wale. Hawezi kuruhusu wachawi wakaja nyumbani kwako, hawezi kuruhusu wachawi wakaharibu uzao, hawezi kuruhusu wachawi wakaharibu kazi yako.
Amina.
Unajua, nilimshangaa Yesu wakati Daudi anamuoa mtoto wa Sauli, wakati analipata sanduku la agano kurudisha Yerusalemu, Daudi anasema, wengi wanasemaga Daudi alicheza na nguo zikamwanguka, huwa wanachemsha Daudi nguo, kwa hiyo alibaki uchi. Daudi nguo hazikuanguka, ila lile joho ndio lilifanya nini? Si wanavaaga zile gauni ndefu, alafu huku juu anavaaga kale, si ndio? Kama wakina ustazi unaonaga wale wakubwa wanavaa lile jeupe, alafu kuna vile koti koti vijohojoho ndio lililoanguka. Jamaa nguo hazikumvuka. Kwa hiyo wanajua tucheze kama Daudi, utaanza kuvua nguo za nini? Daudi alicheza nguo zikamwanguka, akabaki uchi. Nani kakudanganya? Kama mama Bijili, koti limeshaanguka, koti
Limeshaanguka.
Wewe ndio uelewe basi. Sio kasema Daudi alibaki hivyo. Sitatia tena maradhi niliyowapiga wale, yani roho ile haitakuja kwako tena. Ndio maana alisema hivi, hatakaa akaonekana tasa kwenye mji, wala mgumba wala hanisi asiwepo kwenye mji wako. Sasa wakati Daudi anacheza namna ile, mke wake wa kwanza, mtoto wa Sauli, akaanza kumcheka, baba mzima unajizalilisha kwa washirika, yaani unacheza namna unajifunua mbele za watu namna huna taibu. Akasema, mpumbavu nini wewe, nilikuwa nacheza kwa Mungu aliye hai. Kwanza wewe huna fungu wala sehemu yoyote kwa Mungu wangu. Pale pale Mungu akapiga miti, hakuzaa mpaka anakwenda kufa. Alimdharau Mungu wa nani? Wa Daudi. Akasema huna fungu wala sehemu, Mungu hakujui, ila mimi nimecheza kwa Mungu aliye hai aliyenipa mpaka leo kwenye utawala wa baba yako, mimi ndo mfalme. Unabishaje sasa? Umetoka kwa baba yako, mimi ndo topo hapa, huna sehemu yoyote, kwenda zako. Hakuwahi kupata mtoto hata siku moja. Ndio maana nakwambia, ukinisikiliza kwa bidii na kutenda haya nikuagizayo leo, sitatia magonjwa juu yako, sitatia magonjwa unayoyajua yale niliyowapiga wanani wa Misri, sitaruhusu kabisa.